Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni, au sio? Sasa Nandy ameweza kuzua gumzo kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuonekana kwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo kavifanya ni surprise kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kama tunavyofahamu kwamba Nandy pamoja na Tanasha ni watu fulani hivi ambao ni marafiki wa muda mrefu sana, na kama unakumbuka kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch kaondoka kwa Diamond, siku chache baadaye alionekana kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuongea live yeye pamoja na mashabiki wake. Vile vile alikuwa anazungumza na mastaa mbalimbali ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania na kutokea huko kwao Kenya. Alizungumza na Jacqueline Wolper, akazungumza na Nandy mwenyewe, lakini vile vile akazungumza na wengine wengi kadha kadha ambao wanatokea huko nchini kwao Kenya, au sio? Sasa nataka tuzungumze kuhusiana na Nandy kwa sababu Nandy ndo ameibua gumzo kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuonekana kwamba wanachati vitu fulani fulani hivi ambavyo nikasema okay, mwana Together Online anatakiwa afahamu kwamba Nandy pamoja na Tanasha nini ambacho leo walikuwa na chati kwenye kurasa zao za Instagram, au sio? Tunafahamu sasa baada ya Nandy kuzungumza na Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wao wa Instagram live, kipindi ambapo Tanasha alikuwa live akizungumza na mashabiki, Nandy bwana na Tanasha walisema kwamba kuna wimbo ambao wanaenda kutusogezea siku za hivi karibuni, lakini wakasema kwamba korona ikikata tu watatuletea wimbo. Kipindi cha nyuma sana, kipindi hicho ambapo corona ndo imeanzaanza, so watu wote walikuwa ndani na nini, kila mmoja alikuwa anaogopa, kila mmoja alikuwa anahofia kwamba corona inaua na nini, si unajua zile. Lakini kwa sasa hivi corona ipo bado, lakini sio sana kihivyo. Sasa wakasema kwamba corona ikikata watatuletea wimbo, watatuletea ngoma Nandy pamoja na Tanasha Donna Oketch. Watu wengi wakaanza kujiuliza, hivi Tanasha na Nandy urafiki wao umeanzia wapi? Mbona Nandy si mshikaji wake wa karibu na Diamond? Lakini tulikuwa tunamuona Diamond ndo yuko na Tanasha. So ukaribu wa Tanasha na Nandy umeanzia wapi? Na mbona umeonekana tu baada ya Tanasha kuondoka kwa Diamond? Au ndo zile fursa za hapa na pale zinaanza kutumika, au sio? Kwamba bwana, ninapotoka sehemu inabidi niache watu fulani ili hata kesho na kesho kutwa nikirudi maybe kupiga show waje ni support. Inabidi niache watu fulani fulani ili kesho na kesho kutwa nikirudi kuja kuwasalimia Watanzania waje wanisapoti. Si unajua zile ya unapotoka usitoke kwa ugomvi na watu wote, lazima wawepo wawili watatu ambao watakusapoti siku ukirudi, au sio? Kwa hiyo Nandy baada ya kuonekana kwamba amezungumza na Tanasha, wakamalizia kwa kusema kwamba Nandy, maanake Tanasha akawa anamwambia sasa, Nandy, hebu ingia kwenye WhatsApp yako ucheke, nimekutumia kitu fulani hivi ambacho ni amazing kweli. Watu wengi bado wanasubiria ngoma hadi leo. Tanasha jana ametoa ngoma yake ambayo inaitwa Sawa, au sio? Sasa ile ngoma alienda kufanya interview, na baada ya kufanya interview akaulizwa, hivi wasanii wako ambao unawapenda hapa East Africa ni wanani? Top 3 tu. Akasema mimi na top 5, sina top 3. Akataja wa kwanza Sauti Sol, wa pili nani Khaligraph Jones, wa tatu Diamond Platnumz, wa nne ni Nandy na watano ni Vanessa Mdee. So Nandy akawa kwenye list ambayo ya wasanii watano ambao Tanasha Donna Oketch anawapenda. So Nandy kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti video hiyo ya Tanasha Donna Oketch ambayo inaitwa Sawa na kuandika kwamba "Sawa kutoka kwa mrembo Tanasha Donna Oketch, linki kwa bio yake. Aise, aliyeshuti video mpe soda na kuja kulipa." Akuweka vimoji fulani vya kunyosha mikono juu, manake amekili ngoma ni safi, amekili video imeenda sana, yani video ina quality, video iko poa. So akasema kwamba aliyeshuti hiyo video mwambie anywe soda na kuja kulipa. Jamaa anaitwa Ivan Odie aliyeshuti hiyo video ya Tanasha Donna Oketch ambayo inaitwa Sawa. Ijapokuwa kuna maneno maneno ambayo yanazungumziwa, sijapata uhakika sana, nataka kwenye story ambayo inakuja nikusogezee, so stay tuned, au sio? Sasa Nandy baada ya kuandika hivyo kwamba aliyeshuti video mpe soda na kuja kulipa, Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu na kumwambia kwamba "Thank you Queen Nandy, thank you Queen Nandy. Love you for this." Maanake ni kwamba anamshukuru kwa hilo, anamshukuru kwa sapoti. Unajua ni wachache sana ambao unaweza kuwa nao close, ni wachache sana ambao ni marafiki zako wanaweza kukusapoti kwa namna moja au nyingine, hasa masupastar kwa masupastar hasa wanaofanya kitu kimoja waga wanaoneana wivu sana.
Unaona, wanaoneana wivu sana. So ni mara chache sana kukuta superstar anamsupport superstar mwenzake, labda wawe very very close, lakini Nandy pamoja na Tanasha Donna Oketch wamefanya hilo, na Tanasha Donna Oketch amemwambia, "Thank you Queen Nandy, thank you Queen Nandy for this." Unaona eh? I love you for this. Nakupenda sana kwa hili ambalo umenifanyia, japo ni dogo, lakini limemsapoti kwa namna moja au nyingine kufikisha mziki wake kwa watu wengi zaidi hapa duniani, au sio? Kwa sababu Nandy hapa ana takriban followers, ngoja niangalie hapa, ana takriban followers milioni 3.4. So ni wengi sana, ni wengi mno. Sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kujibu hivyo, naona hapa watu ni wengi kweli ambao wamekuja kucomment hapa. Wakanzi huyu hapa anamwambia kwamba bana, huna jipya, umeiga kwa Cardi B. Kuna mwingine akasema hii story nitakuja niwaletee, nitakuja niangalie nini ambacho huyu Tanasha kaiga, nini ambacho maybe wamemsingizia au nini, si unajua zile. Kuna mwingine akasema kwamba na wewe toa yako mwige Beyonce kama unaona rahisi. Kuna mwingine akasema kwamba nishatoa linki kwenye bio yangu. Maanake akamjibu huyu aliyemwambia kwamba toa na wewe yako alafu umwige Beyonce kama ni rahisi. Tanasha Donna Oketch akaendelea kwa kumwambia kwamba Ivan Odie, Ivan Odie au Ivan Odie, huyu jamaa ndo aliyeshoot hiyo video ya Sawa. So amemwambia Ivan Odie, umesikia nilikwambia nini? Unaona eh? Amemwambia hivyo kwamba akacheka kwanza, akaweka vimoja fulani vya kucheka, alafu akamwambia Ivan Odie, umesikia? Maanake akamtaja huyo director wake ambaye anaitwa Ivan Odie, alafu akasema umesikia nilikwambia nini? Manake hata Tanasha Donna Oketch alimwambia Ivan kwamba bwana, hiki kichupa ni kikali. Alimwambia bwana, hiki kitu kinafika ulimwenguni bila wasiwasi. Unajua zile ya ni kitu kujiamini tu, na mtu unaweza ukakiona kitu ukaona hii kitu itafika mbali sana kutokana na uzoefu wako kwenye muziki. Tanasha Donna Oketch amekaa na Diamond kwa muda mrefu, ametazama project mbalimbali ambazo Diamond alikuwa anazifanya, ametazama vitu vingi, amejifunza vitu vingi sana. So inawezekana hii video baada tu ya kuiona akasema chupa hiki kitafika mbali sana. Ndio maana anasema kwamba Odie, nilikwambia. Unaona eh, umesikia na nilikwambia. So Nandy amemwambia Tanasha Donna Oketch ampige soda Ivan Odie, alafu Nandy atakuja kulipa. Unajua zile. Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Kuna huyu hapa anasema kwamba this is a movie. This is a movie. Let me watch it again. Unaona eh? Anasema kwamba hii ni zaidi ya movie. Hii ni movie. Anasema ngoja niangalie tena. This is a movie. Let me watch it again. Kuna mwingine akasema kwamba the video is so beautiful. Unaona eh? Kwamba good job Ivan Odie. Huyu hapa ame appreciate na kusema kwamba the video is so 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 very beautiful. Anasema kwamba good job Ivan Odie. Kuna mwingine akasema kwamba support to be supported. Support to be supported. Anasema kwamba nice, this is so sweet. Unaona eh, kwamba support yule mtu ambaye anafaa kusapotiwa. Anasema this is so nice. Kuna mwingine akasema kwamba basi sawa. Kuna mwingine akasema kwamba they wanted a video, we gave them a movie. Unaona kwamba walihitaji video lakini sisi tumewapa movie. Unaona eh? Kwa design kama watu wengi wamekubali sana ngoma ya Tanasha Donna Oketch kipindi ambacho kinaitwa Sawa. E bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo video ya Tanasha, wimbo wa Tanasha, kitu fulani hivi ambacho kina vibe la kutosha sana, au sio? Ya wimbo fulani hivi ambao Tanasha Donna Oketch anasema unaweza ukamwimbia baba, mama, mdogo wako, mtoto yoyote yule, unaweza ukamwimbia na akafurahia, au sio? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu Pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.